For Africa.
Ucheleweshaji wa malipo ya bima ya afya SHA umeendelea kuwa changamoto kwa hospitali binafsi nchini Kenya, hali ambao wadau wa afya wanasema inaweza kuathiri utekelezaji wa mpango wa huduma za afya kwa wote UHC. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali moja ya kibinafsi mjini Mombasa, Charles Kariuki, amesema licha ya changamoto hiyo, hospitali yao itaendelea kushirikiana na serikali kutoa huduma muhimu zikiwemo matibabu ya saratani na huduma za wagonjwa wa figo. Amesema sekta binafsi ina mchango mkubwa katika kufanikisha UHC, lakini serikali inapaswa kuhakikisha malipo kwa watoa huduma yanatolewa kwa wakati ili kuboresha huduma kwa wananchi. Kauli hiyo imetolewa wakati hospitali ya Premier ilipopokea ithibati ya kiwango cha level 5 kwa Safe Charge, Safe Care inayotambua ubora wa huduma za afya na usalama wa wagonjwa kwa viwango vya kimataifa.
Together with government to provide services to our people. Of course, there are challenges, and I think they are well documented, especially in terms of delay in reimbursement. I think that's one of the biggest challenges that we are facing. But we are committed as a private healthcare to work with government to provide care to the people within this region. Our care is not just given to the people here in this region. We have patients who come from this region, from nationally. We've also seen a lot of patients coming from the region.
Every Kenyan is supposed to get quality healthcare. Everyone is supposed to get the very best when they go to any hospital. There should be no difference between private and a public hospital.
Wakazi wa kaunti ya Meru wanaendelea kukabiliwa